Vile lazima utengeneze network kuna eneo ambalo unatakiwa kufanya kazi. Network hiyo unaitengenezaje? Network hiyo tumesema tunatengeneza kupitia hawa madalali wa mtaani, local dalali. Local dalali ndiye ambaye atakupa mteja wa kuuza nyumba yako, kwa sababu yeye ndo anafahamu wateja wote wanaotembelea lile eneo, si ndio? Uwezi wewe leo ukawa unauza nyumba Maji Matitu ukamuuzia mtu wa Mbezi. Mtu wa Mbezi ananunuaje nyumba Maji Matitu? Labda kama ana mpango wa kuhamia huko, si ndio? Lakini mtu wa Maji Matitu utamuuzia nyumba mtu kule kule Maji Matitu. Sasa unampataje kule Maji Matitu? Ndio utampata mteja kwa kutumia dalali wa mtaani. Lakini vile vile tukasema tutumie wale watu wa serikali za mtaa, wale watu wa serikali za mtaa, wale wateja ambao tunategemea kwenda kuwauzia, tunatengeneza network ya kuwapata. Na kuwapata ni kupitia hizo serikali za mtaa. Lakini vile vile njia nyingine nzuri na ambayo ndio tunapambana nayo ni kutumia mitandao ya kijamii. Ndio hiyo ambayo tunapambana nayo, kwa sababu tunasema hizo njia ambazo tunazitumia kutumia local dalali, kutumia watu wa serikali za mtaa ni njia nzuri, lakini zinakupa wigo mdogo, au sio? Zinakupa wigo mdogo. Lakini pale ambapo unaposema tunataka tukatumie social network, ina maana tayari wewe unataka kufikia ulimwengu mzima. Kuna mtu akae Maji Matitu lakini anakaa Mwanza, lakini yeye ni mwenyeji wa hayo maeneo, lakini shughuli zake ni Mwanza ama shughuli zake ni Dodoma. Anajuaje leo lile eneo ambayo ametoka kuna property inauzwa? Hawezi kujua. Lakini ukiweza kupost kwenye social network, bidhaa yako ni rahisi kutembea. Mathalan, kuna group linaitwa Da Auctioneer la members zaidi ya 500. Sasa wewe leo ukituma bidhaa yako watu 500 wakaona, yes. Umeona ni si marketing ya kutosha kabisa hiyo. Anaweza asinunue leo hiyo bidhaa yako, anaweza asinunue, lakini akajua kabisa bana, kuna dalali fulani huwa anauza mali, si ndio? Ukawa tayari wewe umetengeneza network yako. Kwa hiyo tunasema kwamba njia nyingine ni kutumia social network. Kutumia social network, tunasema unapoenda site kwa mara ya kwanza, ni lazima dalali kwanza uwe na smartphone nzuri. Ndio maana namwambia Mari, simu imeshachoka, anunue simu nzuri ambayo ina uwezo wa kamera nzuri. Kwa hiyo unapofika site, hakikisha picha zako umezipiga vizuri za nyumba yako. Piga zile picha ambazo zina attract mteja. Kuna mtu anaenda anapiga picha ovyo ovyo tu, anapiga picha na kuna bata pembeni. Sasa huyo bata anafanya nini hapo? Anapiga picha na bodaboda imepita imepakiza mshikaki. Tunauza bodaboda, tunauza nyumba. Kama nyumba umekuta imekaa katika mazingira fulani, tafuta zile engo ambazo utapiga picha yako vizuri. Nadhani Taribu utakuja kutusaidia labda siku moja kutupa elimu namna ya kupiga picha ambayo ina quality, ambayo inafaa kuiweka kwa nini? Kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unapiga picha yako kabla hujachora. Tunafahamu nyumba nyingi ambazo tunaenda kuziuza za auction lazima tuzichore. Lengo la kuchora la kwanza ni kumpa adha mteja, kumpa adhabu kwamba bana, sasa hii nyumba imechora, nyumba tu ni kwa mazaa na bei. Hilo ndio lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni sema matangazo, kwa sababu kumbuka watu wanaichora na hata na namba yako ya simu. Kwa hiyo ni sehemu ya matangazo. Lakini hatuwezi tukawa tunatengeneza picha ya kuweka mtandaoni ina hayo maandishi. Tayari kama vile haionekani vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukazipiga picha zako kabla hujachora. Piga picha zako vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi nikizipeleka kwa idara ya marketing itawekwa katika muundo ambao sasa tutaanza kuzipost. Lakini baada ya hapo utapiga picha ambayo ile baada ya kuandika kama nyumba imechorwa, kwa sababu watu wengine huwa wanafuta zile nyumba. Kwa hiyo ni vizuri ukapiga picha ili ukikuta siku amefuta ni kosa. Kwa nini ufute wakati unajua unataka? Kwa hiyo katika kufanya marketing ni katika kutumia hizo nyanja. Tayari unapokuwa umeshaweza kuchukua hizo picha ukaja ukashare na idara ya marketing, wataziweka vizuri, then baada ya hapo hizo picha zitaanza kurushwa kwenye mitandao ya kijamii. Na mitandao ya kijamii inaanza na wewe. Wewe una jamaa, marafiki, madalali wenzako. Wewe dalali lazima una marafiki ambao ni madalali wenzako, au sio? Kwa hivyo mwisho wa siku ukishapata ile picha, unaanza kushare na madalali wenzako, bana, hebu tusaidiane tupush hii topic, si ndio? Lakini pia wale madalali wa mtaani ambao uliwapata kule mtaani, ulichukua namba zao za simu, au sio? Ambaye bana, nimeandaa hili tangazo vizuri ili na nyinyi muweze kupost. Na watumie hizo picha, nisaidieni mfanye kuzipost tuweze kupata Kwa baada ya hapo sasa, hiyo ni katika process ile ya kufanya marketing. Kwa kufanya marketing ni kupanga. Hata kule serikali za mtaa, kule mtaani ulipoenda, alafu ukarudi, sio mahali pa kutokwenda, ni sehemu ambayo unatakiwa pia uende mara kwa mara kwa ajili ya kupata feedback. Umekaa labda wiki moja, umewasiliana nao kwa simu, wiki inayofuata nenda kwa wale madalali wa mtaani, bana, vipi, nilikuachia kazi, kuna watu ambao wanakuja bana, labda watu wanakuja nani na nani ambao ameshakuuliza anakuja, muombe namba ya simu, au sio? Muombe namba ya simu, mwambie bana, nipe namba zao. Mimi mwisho wa siku tukiuza sio kujariti, lazima utajua, na mteja wako kama atanunua lazima utajua, kwa sababu mwisho wa siku wale madalali wa mtaani na sisi lazima tuwape commission kidogo, si ndio? Kwa hiyo kuna mtu anaweza kaa na mteja lakini hajui namna ya kuclose biashara, au sio? Mtu ana mteja lakini namna ya kuclose ile biashara hajui. Lakini atakapokupa wewe namba ya simu ya yule mteja ambaye alionyesha nia, pengine kutokana na wewe una huo uelewa na hiyo experience, unaweza ukamtengeneza yule mteja mkaweza mkaclose hiyo biashara. Kwa hivyo ni vyema kuhakikisha kwamba tunapopata yale mawasiliano kule tuko tunarudi kwa ajili ya kuhimizana. Nakumbuka yule dalali hana kazi yako tu. Kwanza ana za kwake za vyumba pale mtaani, si ndio? Alafu kuna madalali wengine kama wewe ambao pia wanamtumia pia yeye. Kwa hivyo lazima umfanyie follow up. Wewe kwa sababu bana nyumba yangu nishapost sana. Nishapost sana lakini hamna wateja. Unafanya follow up. Kwa lazima ufanye follow up. Sasa umeshafanya marketing yako ya kutosha, inabidi uende kwenye mnada tarehe zikifika. Tarehe ile ambayo umeitangaza kwenye gazeti kwamba nitakuwa siku ya mnada na muda, lazima uweze kufanya huo mnada. Kwa hivyo kitu cha msingi cha kuzingatia hapo ni zile public announcement. Public announcement ni tunasema ni kuenda kutangazia umma kwamba siku fulani kutakuwa kuna mnada wa hadhara sehemu fulani muda fulani na nyumba itauzwa kama ilivyo. Sasa sisi tunatumia PA, tuna speaker yetu ile, tuna speaker yetu na unaweza kutumia usafiri labda bajaji, pikipiki ama magari kulingana na eneo husika na aina ya mnada ambao unafanya. Wewe unaenda kuuza nyumba ambayo ina thamani ya milioni 800, unapita na kipikipiki chako na kitangazo. Watu watakuona huko serious. Huyu jamaa anauza nini? Anauza nini? Anauza sumu ya panya, anauza nyumba. Kwa hivyo inategemea na mnada wenyewe jinsi ulivyouandaa. Kwa sababu kumbuka wewe pale una represent taasisi ambayo imekupa kazi. Sasa just imagine taasisi kama NMB ilivyo kubwa, Alafu wewe unaenda kufanya mnada wa mali yao ambayo ina thamani ya hela kubwa, unapita na pikipiki unatangaza. Kwa hata wale maafisa wanaweza kuona wewe haupo serious, au sio? Kwa hiyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uhakikishe siku mbili kabla umepita kwenye eneo lile ambalo utafanya mnada, kwa maana ya kufanya PA. Na PA unaweza kufanya kwa kutumia speaker na kubandika matangazo. Matangazo kwenye nyumba, matangazo pale serikali za mitaa, matangazo maeneo jirani ambayo yanazunguka ile nyumba. Siku ya mnada, kabla ya siku ya mnada ni lazima uwe umetuma email.